Mwisho wa siku mwalimu amefanya mabadiliko ambayo amekwenda kumlipa new signing Zidane Sereri, ingizo jipya la dirisha dogo. Nafikiri watu wanajua sasa kwa nini aliingia Azam FC dirisha dogo. Tangu mchezo uliopita cheza vizuri, na mchezo huu pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal. Pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal. Yule bwana yuko peke yake nchi nzima, Tanzania nzima, hakuna kama Faisal Salum Ibu Abdallah Popat.
Kwa Faisal, kwa Faisal sawa.
Mnataka kukata zile kauli kwamba kukutana nao hamwezi kwamba mchezo mgumu.
Kwa Faisal.
Hatuwezi kukata kauli ambazo sisi hazihusiani na sisi kwanza, lakini pia hatuwezi kuentertain propaganda ambazo zimeanzishwa na wao wenyewe. Mpaka tunaingia uwanjani leo, kaangalie records za mechi za Azam FC na Simba, tumewapiga mara nyingi kuliko wao. Kaangalie records. Lakini ukiangalia mechi tano za nyuma zilizopita, wao wamekuwa kwenye advantage wakishinda mechi mbili mfululizo, na ndio sababu ambayo inawafanya watu wazungumze kwamba Azam inawezekana ikawa ni mchekea kwa Simba. That's it. Lakini ukiangalia records kama baina ya Simba na Yanga, nani tumesulubisha zaidi? Simba tumesulubisha zaidi, japokuwa wenzao tuliwahi kusulubisha wakapiga refa.
Zimezungumzwa na mmoja wa wachezaji ambao wamecheza katika timu hiyo.
Yeye alicheza kwa wakati gani? Nafikiri majibu alishayatoa Babu Zaka. Kila mtu kwa nafasi yake. Mimi siko hapa kumhukumu mtu. Huwezi kumkataza mtu kuzungumza kile ambacho anataka yeye kuzungumza. Exactly na mimi ninachokisema sasa hivi. Mimi hapa ninachoamini ni kwamba Azam Football Club ni timu ambayo iko serious kweli. Na wasije wakasema Kurwa na Doto kwamba sisi tunakaza kwenye mechi zao. Hatukazi kwenye mechi zao. Tukikutana na Simba na Yanga ni kama ambavyo tunazungumzwa mwanzo wa msimu kwamba Simba, Yanga, Azam ndio title contenders, wanaongezwa Singida. Kwa hiyo unategemea hizi timu zikikutana zinakuwaje? Lazima uchezwe mpira ili wanaume waamue kwamba ni wewe au ni mimi. That's how football is. Kwa hiyo ukiwa unaenda kupigia kelele cheoni peka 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 pembeni, zungumza tuwe tunaonana afu tukutane uwanjani tucheze. Haya, kiko wapi?
Kasema utalia leo kama ulivyolia Mwanza.
Ah.
Alisema utalia leo.
Ni ngumu.
Eh?
Ni ngumu.
Ni ngumu eh?
Ni ngumu.
Hata machozi hajakulenga leo.
Anabi. Leo tumeandika kwa wino wa Kiingereza na Kituruki, tumepiga mstari kwa Kiarabu. Anaitwa Rachid Taoussi, bingwa wa hizi mechi kubwa.
Okay. Rashid.
Na watu wasitegemee kwamba tunaacha karibuni. Bado wenzao tunawasubiri kesho kutwa.
Ile ya Zanzibar ilikuwa hajaimaster vizuri Azam.
Kama mnasikia kuja.
Tusizomee. Kama kuna chochote kimefanyika tusizomee.
Kwa hiyo kumbe
Maanake kuna magoli, ngoja ngoja, Ibwe ngoja, ngoja.
akinyata kinyonga mwendo, ila akinyata kicheche anavizia kuku.
Ah, ngoja kwanza nikuulize swali. Wao hujui kama kuna mechi za kirafiki kwenye ligi? Ah, hujui?
Bana, mimi nilikuwepo hapa, nawashukuru sana.
Ngoja wewe nakuuliza, hujui kama kuna mechi za kirafiki? Haujui kama kuna mechi za kirafiki? Sikiliza, sikiliza Ibwe. Ibwe sikiliza.
Nawashukuru sana kwa wakati wenu.
Hii Ibwe.
Nawashukuru sana.
Ah, ngoja.
Pole. Kila siku nyewe mnalia na marefa tu.
Ah, marefa kama kuna sababu yoyote kimetokea kieleweki kitu lazima, kwa nini usioji? Wewe kwa nini usimhoji? Yaani kwa nini usioji? Hebu fikiria, sikiliza. Hasa wametuma mashoga zao, sisi tunasubiri mashangazi zao tarehe 8.
Mashangazi zao kina nani?
Wametumwa mashangazi, wametumwa mashoga zao leo wamekuja.
Mjomba anashangaa.
Ah, sikiliza, sisi hakuna, sisi hatuna undugu. Sikiliza, sisi hatuna undugu, sisi M23 waasi.
Sio kweli.
Sisi kwenye ligi hatuna undugu, sisi ni waasi, sisi waasi M23.
Nisikilize, sio kweli.
Hatuna nini undugu na mtu sisi.
Ngoja nikwambie.
Wenye nisikilize mjomba, tulia.
Nini?
Sisi tuna hasira.
Una hasira gani?
Wewe tulia hivyo hivyo. Utaongea kwa wakati wako.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally, mfuate Ahmed Ally.
Ahmed Ally amewaponza. Amewaponza.
Sikiliza.
Ahmed Ally amewaponza.
Sisi ni M23.
Anatuita sisi nzi.
Mjomba ngoja basi.
Sisi tunataka choo chetu.
Utaongea, shida iko wapi?
Sisi hizi tunataka choo chetu. Ahmed Ally ametuita sisi Azam hizi.
Utaongea kwa wakati wako.
Tunataka choo chetu. Ahmed Ally ametuita sisi hizi Azam FC. Mwambie Ahmed Ally chochote kile tunataka choo chetu.
Choo cha shimo au cha sinki?
Sani sonzi. We sonzi, we sonzi.
Tunataka choo. Ahmed Ally tunataka choo chetu.
We sonzi.
Sisi hizi tunataka choo.
We sonzi.
Ahmed Ally amewaponza Simba, wametoa
We sonzi.
Choo cha nani sasa unakitaka?
sare. Tunataka choo cha sio wao.
We sonzi. We sonzi.
Tunataka choo cha sio wao. Nikwambia kitu kimoja. Niliwaambia tangu mwanzo, wachezaji wangu wa Azam FC wakijituma hawawezi kufungwa na Koro, kwa sababu Koro ni timu ya shirikisho. Sawa? Azam FC imetolewa klabu bingwa kwa bahati mbaya.
Hapo upo wapi?
Leo hii kwa nini tunafungwa na Koro?
Ulipotolewa upo wapi? Katafute fakti.
Nilikuwa na maana yangu mimi. Azam timu bora.
Yanga wanasema hawaamini nyinyi kama mnaweza.